So guys, these are breaking news. Hizi ni habari za kuvunjika wenyewe wanaosema breaking news. Anyway, fine. So kuna habari ambayo imeweza kutufikia kwa studio leo hapa ambapo tumearifiwa ya kwamba kuna ndege ya Fly Emirates ambapo inalazimisha watu waweze kupima HIV AIDS, uweze kupima ukimwi na uwe na certificate ya kuonyesha kwamba wewe umepima ukimwi ndio uruhusiwe kuingia kwenye nchi ya Oman. Hizi ndizo habari ambazo zimetufikia hapa na wamesema hivi ya kwamba it's mandatory test for Filipino nationalities. So mtu yoyote yule ambaye ametoka nchi ya Filipino, najua kweli hizi habari hazitawafikia na habari tayari wako nazo, japo hizi ambazo tunaziongea hapa hazitawafikia, lakini ni muhimu kwetu sisi kutafakari na kuzungumzia hili jambo, ni kwa nini ndege ya Fly Emirates imeweka ulazimishaji wa kupima watu wote ambao wanasafiri kwenda zao Oman kwa kupima ukimwi. Why is it so? Na ni kina nani wale ambao wameambiwa watalazimishwa? Ni some of them ni visitors wale ambao wanaenda kwa minajili ya kutembea, na tourist wale ambao wanaenda kwa minajili pia vile vile ya kutembea kwa sababu ya what the big difference between tourists and visitors. Na nadhani kuna wale ambao wanaenda kutembea na wale ambao wanaenda kwa shughuli hususan. Pia wale wote wanatakiwa ama wanalazimishwa kupima ukimwi kabla hawajaingia kwenye nchi ya Oman. Lakini wale ambao wanafanya kazi Oman so far, wale ambao wanafanya kazi Oman ambao wako na residential ndani ya Oman, sio lazima hao kupima ukimwi. So mtu yote yule ambaye ametoka nchi ya Filipino ni lazima apime ukimwi endapo anapanda ndege ya Fly Emirates kuingia zake ndani ya Oman. Na endapo umetoka nchi yoyote ama endapo ametoka nchi yoyote, japo yeye bora tu yeye ni Mfilipino, bora yeye ako na passport ya Filipino, meaning she or he is a Filipino nationality, yaani yeye ni raia wa Kifilipino. Endapo ametoka nchi yoyote ile hapa duniani, ni lazima awe ako na certificate ya kuonyesha kwamba yeye yuko negative ama ametest negative ya HIV, na endapo atakuwa ametest positive, basi hataruhusiwa kupanda ile ndege ambayo inaenda zake Oman, lakini wamesema watoto wadogo wataruhusiwa. So acha tuweze kuisoma kwa pamoja, tuweze kuizungumzia kwa ukubwa, ambao wamesema hivi: As of April 2026, Emirates has updated an entry restriction for requirement of Filipino nationality traveling to Oman to obtain negative HIV test certificate before departure. Ambapo the same scenario ambayo tunaizungumzia hapa ni ile wakati ambapo kulikuwa kuna wakati, if you guys can remember, during corona, wakati wa corona pia ilikuwa ni lazima karibu nchi zote dunia nzima hii ilikuwa lazima ukuwe na certificate ambayo inaonyesha kwamba umetest negative masuala mazima ya corona, na endapo uko na certificate ambayo inaonyesha positive, then hautaruhusiwa ama usingeruhusiwa kusafiri nchi yoyote ile. So the same thing is applying at the moment, ambapo lazima pale kwenye airport ama pale kwenye check-in mtu yoyote yule ambaye ni raia wa Kifilipino ambaye anataka kusafiri kutoka nchi yoyote, so far anataka kupanda ndege ya Fly Emirates kwenda zake ndani ya nchi ya Oman, lazima akuwe na kitambulisho na certificate ambayo inamuonyesha kwamba yeye amepima ukimwi na amepatikana yuko negative, yani hana, ndo aweze kuruhusiwa. This rule primarily affects tourists and visitors, with reports indicating some travelers were turned away at the check-in, though children are exempted. So hii ni kitu ambayo wamesema kwamba ni masuala mazima ya wale ambao wanatembea ndani ya Oman vile vile pia, na wengi wao wameweza kukatazwa kupita kwenye ule mlango ambao uko pale ndani ya airport ambao tunaita check-in, mlango wa mwisho ule ambao unaingia kwenye ndege. Wengi wameweza kuzuiwa kwa sababu hawana hizo document. So kama unasafiri ama kama kuna Filipino anasafiri na ndege ya Fly Emirates kuelekea zake Oman, ni lazima habari hizi awe ako nazo, na kama hana kitamramba mwenyewe. So it's not about Africa at the moment, wamesema ni about Philippine nationality, lakini sisi tumeileta hapa kwa sababu tunasema kuna ule msemo ambao unasema cha mwenzako kikinyolewa chako kitie maji, si kitu chengine isipokuwa ni kichwa na nywele. So nywele za mwenzako zikinyolewa, na wewe pia nywele zako zitie maji, kwa sababu huenda pia wewe ukawa uko kwenye foleni kutaka kunyolewa, ambapo it's the same scenario ambayo tunaizungumzia hapa. Endapo Wafilipino wameanzishwa kitu kama hichi, we don't know next itakuwa nchi gani, na tu, nimejaribu kutafuta utafiti wangu hapa niweze kujua sababu kubwa ya hao kufanya hivyo, ama sababu kubwa ya ku exempt wa Filipino peke yake. Kwa nini ni Philippines peke yake? I was try to check but sikuona, ambapo kuna baadhi ya wengine wakuja wakasema hapa, why not Netherlands, why not the Brazilians, wanazungumzia kuhusiana zile nchi ambazo ziko na rate kubwa ya HIV AIDS, lakini tukawa tunajiuliza kwa nini ni Wafilipino peke yake? Does it mean ya kwamba Philippines ndio watu ambao wamebeba ugonjwa zaidi wa ukimwi kusambaza ndani ya nchi za Uarabuni? Ni swali tunauliza, sina uhakika na siwezi nikasema that's the reality, but the question is, why is it only Philippines that are required to test HIV AIDS to obtain the certificate of HIV positive certificate for them to travel to Oman using Fly Emirates? Why is it so only Philippines? This is a big question that I need to put, na nataka watu wengi tuweze kujibizana na tuweze kufahamishana hapa. Mandatory Philippines traveling to Oman, not necessary all Emirates destination must present an HIV test certificate. Hiyo tumeizungumzia. Target group, the requirement applies to Philippine passport holders on tourist or visit visas, while returning Oman residents and children are exempted. So wale ambao wanarudi zao ndani ya Oman, bora tuwe uko na passport, yes, uko na passport ambayo ni ya Kifilipino, either hata kama ni Mwafrika, lakini kama uko na uraia wa Kifilipino, wewe ni mzungu lakini uko na uraia wa Kifilipino, ni lazima uobtain certificate ya kuonyesha kwamba umepimwa ukimwi na umepatikana uko sawa, ndio ili uweze kuingia ama kurudi zako ndani ya Oman. So hizi ni habari ambazo najua zitapokelewa tofauti tofauti. Aha. Airline enforcement. Emirates has added this restriction to their official website requiring compliance at check-in. So hino ndege ya Fly Emirates kwenye website zao, moja ya sheria ambazo wameweka ama wamegeuza ama wameziongeza na kuzisisitiza na kuzilazimisha zifanye kazi ni moja hapo ya kwamba ukishapata ile tikiti utaonekana pale kama wewe uko na nationality ya Philippines, then watasema pale ya kwamba you must test for HIV ama you must hold a certificate of HIV test showing that you are negative. Sijui kitu ikija nchi za Afrika itakuwaje kikweli kabisa. Sisemi kama nchi za Afrika ziko na watu wengi ambao wako na ukimwi, lakini what I want to emphasize ni kwamba ni kama unazuia watu wengine wasiweze kwenda sehemu zingine. As we know before ni kwamba nchi kama hizi za Oman, Qatar, Saudi Arabia, UAE, Dubai kule, Kuwait ni nchi ambazo ni nchi za Kiarabu ambazo zilikuwa zinachukua watu wengi sana kwa masuala mazima ya kazi ya kibiashara na masuala mazima ya watu kwenda tembea na masuala mengine ya watu kwenda kufanya biashara kama wageni vile. Lakini wale ambao walikuwa wanalazimishwa kupima ukimwi ama magonjwa mengine na maradhi mengine ni wale peke yao ambao walikuwa wanaenda kwa minajili ya kazi, ambapo ndo they were forced ama they were insisted to take the test. Lazima wachukue test ambao unachukua test ya TB, chukua test ya ukimwi, wanawake wanachukua test ya pregnancy, wanaume wanachukua test mpaka za what we call blood pressure. Hizo zote unapigwa ili mradi uonekane ya kwamba you are fit for work ama you are fit to go to survive in that weather condition. Lakini kwa sasa wamesema kwamba Wafilipini, aidha yoyote yule bwana toka Filipino awe anasafiri awe anapima ukimwi. Sijui kama ino sheria itabaki kuwa nchi ya Filipino peke yake ama itasambazwa na iweze kuaffect nchi zingine tofauti tofauti. Let's wait and see. Tukishajua na tukishapata habari hatutosita kukuletea hapa kwa KG Chipande. So it is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.